Yeah.
Guchi, karibu sana BombaLaSanaa. Hey, kwanza jina Guchi ni la
Asante sana.
Yeah.
ukweli, ni la utani ama ulitoa wapi?
Okay, Guchi is just like the way you heard. Guchi ni jina la stage name tu.
Okay.
Yeah.
How did you decide that, you know what, I want Guchi to be the name?
Okay, niliingia studio na vocal yangu ya mwanzo kupiga, it was so perfect manze.
Kabisa.
Yaani ile sauti nikasema hii sauti venye na gharama hivi ni hadhi tu ya Guchi manze, sauti ya kali tu.
Yep. Kweli.
Hivyo, yeah.
Noma.
Umetokea Mombasani kama sijakosea.
Nimetokea Kwale.
Kwale, that is pia iko Pwani, right?
Yeah. Yeah, iko Pwani lakini sio Mombasa.
Kweli. That is county number 00 ngapi?
Na 002.
2, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie muziki wa Kwale unapoangalia, maanake naona gavana kwenu ni Amason Kingi, ama nani?
No, Mvurya.
Mvurya, yeah.
Yeah.
Unapoangalia magavana wengi wa Pwani naona wanasapoti sana muziki, maanake anacheki Kingi upande wake anasapoti Mombasa, gavana Joe anasapoti.
Yeah. Joho, yeah.
Kivyako from county government yenu ya Kwale, kama wasanii imepataje nafasi ya support from gavana wenu?
Mimi naweza sema Kikwale na politics.
Yeah. Yeah.
Sana sana gavana wetu amehusika sana na mambo ya kama football nini nini, lakini kimusic most of us ni tuseme ni upate kama studio kama vile mimi upate kama management ndio utafika mahali at least.
Okay. Yep. Kweli.
Yeah.
Na kuna ile dhana kwamba muda mrefu kwamba wasanii wa Pwani wanapokaa Pwani tu ni ngumu sana kutokea ama ile breakthrough inatake muda mrefu sana. Hebu niambie, what's your take on this? Maanake mwisho wa siku Susumila anafanya poa sana Mombasani, that is upande wa Pwani. Wasanii kadhaa, Dazlah Kiduche pia yuko kwenye list, Nyota Ndogo from Pwani. Hebu tuambie, unaamini kwamba wasanii wa Pwani wanachukua muda mrefu sana ndio waweze kuinuka, na kama itabidi wainuke, itabidi kwanza waje waanze life Nairobi? Arrow Bwoy, Otile Brown ni mfano wao. Unaamini kwamba?
Mimi naweza kuambia ukicheki kama Otile Brown ama ukicheki mtu kama Arrow Bwoy wenye umewataja, wako na impact kubwa kuliko au umetaja kama Susumila na kina Nyota Ndogo.
Yep. Aha. Arrow Bwoy. Yep. Yep. Yep.
Ukianga tu ki level.
Aha.
So naweza sema Nairobi ni kitovu cha Kenya. Yeah.
Kabisa.
So Mombasa unaweza hit na ukatoboa, but once uko Nairobi it's more efficient, yani unafika mahali pakubwa kuliko Mombasa because hapa naweza sema ni ndio nchi yenyewe iko hapa katikati yani.
Okay. Yeah. Yep.
So it's easy to penetrate to those other counties more than the county yetu kule nyuma.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
All right. So if you hit unakuja Nairobi permanently.
I think nikihit na kuja Runda.
Hey, sawa. So of course kila msanii huwa na challenges anapoanza, especially kuna story na budget, kuna story na shoots.
Yeah.
For you unaweza sema what has been the biggest challenge?
The biggest challenge ni kwamba kabla nije nikuwe na management nimepitia changamoto sana. Changamoto sana mpaka za kufikia step ya kuwa nilikuwa sidhani kama nitafika hapa nilipo. Yeah. But after kuja kupata management ambayo ni Corner Euro Production, naona kuna kusonga kwingi nimesonga. Yeah. So zile challenges ambazo ziko nyuma ni kwamba kama hauna management, kitu nilirealize ni kwamba if you are alone hauwezi make it mazee. You need a team.
Definitely.
Yeah, a team, teamwork ndio itakufikisha mahali. So challenges zangu ni kwamba nilipitia changamoto sana nilivyokuwa sina, cause ilikuwa ni hardship, nitafute pesa niende studio
Yep.
Yeah.
Kabisa.
and then bado nataka ni promote music, bado
Kabisa.
Yeah.
nataka kula pia.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli. Now, let's talk about your brand new song that is Don't Worry, right? Tunaona push sai. Don't Worry. Now, hii song ni like 4 minutes kama sijakosea. Na kwanza tu umeanza na Mulamwah kama anakufanyia interview, si ndio? The whole idea ya kuwa na ile kwamba kama kuna mtu anakufanyia interview, comedian Mulamwah, who came with that idea?
Yeah. Okay, the idea ni management yangu ilikaa na director wakasikiza ile ngoma and then they come with a point that hii ngoma naongelea life yangu na naongelea motivational.
Aha. Yep. Kabisa.
So wakaniambia if tutapata Mulamwah akuwe ataingiza humor, at least some humor kwenye hii song na venye ametrend inaweza leta a lot of impact kwa watu.
Yep. Yeah. Kabisa. Yeah. Okay.
Na ukicheki ile ngoma naimbia, Mulamwah ameact kama presenter, ameact kama nyinyi, yeah.
Ah, presenter, yeah. Yeah, kweli.
So ni ile kuwa namuomba ngoma zangu zichezwe. So hata hiyo ndo kitu imenileta huku Nairobi.
Okay.
Naomba medias mazee zicheze ngoma zangu. Kwa hata ukiangalia ile video utakuta mwanzo ulikuwa jamaa hawaamini kama hii ngoma ni kali kweli.
Kabisa. Ah.
Wamekaa wana ile, "Ah, huyu jamaa labda hawezi."
Kabisa.
Alafu jinsi ngoma inavyosonga ukaona sasa ndio wanacheza because kuna ile impact.
Yep.
So ningeomba tu nipate chance za kuchezwa kwa media, watu wangu, mafans wangu wafikie masikioni mwao, ifikie ngoma zangu, na imani watanipa chance.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Okay.
Basi.
So since tumeongelea your new music, watu wanaweza ipata wapi kwenye social media zako? Ngoma wapate wapi?
YouTube utanipata kama Guchi Boy, Guchi, alafu Boy. Pale ngoma zangu ziko pale. Naomba ni wa subscribe uwe mtu wa kwanza kupata chochote nitachoangusha pale, na ngoma yangu iko pale kuna karibu tu one week ama 8 days ama 9 days. So nataka tu mnipe support mazee, mtu aingie pale, subscribe, like, share, comment, chochote kitanijenga pia.
Yeah.
Yeah.
Of course, as Tony always says, ukimsupport mwingine amsupport, that's how ana grow, si ndio?
Kabisa kabisa, itakuwa poa sana. Ya kabisa. Unapotoa support kwa msanii, tukupe support, basi kupe support, alafu msanii nyumbani akupate support, itakuwa poa sana, si ndio?
Yeah.
Basi before tusonge mbali, I want to hear from this guy before I launch for the first time a brand new song that is Don't Worry on BombaLaSanaa, your number one hottest weekend entertainment show, hosted by yours truly, the celebrities host Tony Murigi.
Kweli. Alongside your boyfriend's favorite, Bansi Kimuyu.
Yeah, kabisa. Hebu tupatie lines kidogo. Nasikia umeimba kizungu fulani ndani, alafu umeingiza sijui ni kidigo ndani, sielewi. Ni kizungu lakini kina